Athari za ajali mara nyingi husababisha mauti na ulemavu wa maisha. Simulizi ya mama na mwanaye eneo la Ongata Rongai ni ithibati ya athari hizo. Walihusika kwenye ajali zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Matokeo ya ajali hiyo ni kuwa wamesukumwa katika umaskini na kutupwa. Mwanahabari Catherine Oise anasimulia taarifa hii.
Asubuhi ya tarehe 5 mwezi Disemba saa 11 jioni mwaka 2010 itasalia kwenye kumbukumbu ya familia hii. Walihusika kwenye ajali iliyowapokonya mmoja wao. Gari lao na lori ziligongana.
Nilipata accident, that is 14 years ago. Nikaumia, nikapata spinal cord injury. So 3/4 of me iko paralyzed bila sensation, so in control of it.
Wanasimulia ugumu ambao wamepitia kwa miaka 14 sasa.
Huyu mtoto akigonjeka hapo simuoni, labda nimuite nisikie aniitiki, nimkaribie, hata kutoa sauti niisikie. Sasa nitafute mtu nimuulize, niangalie mtoto ni nini. Mimi mwenyewe nikigonjeka hata anashindwa, mimi nitafanya nini? Mimi hakuna mtu akusaidia mwingine.
Monica angetaka sana kurejea maisha yake ya awali ili aisaidie familia yake kujikimu kimaisha, kwani ndiye tegemeo kwenye familia hii baada ya baba yake kuaga dunia na mamaye kupoteza uwezo wa kuona na kusikia. Uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Yuneka anaomba Wasamaria wema kujitokeza ili kuwanusuru katika hali hii.
The only option niko nayo ni kufanya surgery. Ni kufanya surgery sababu nimepata vidonda. Saa hizi hata natibu vidonda huku chini nimetokezea.
Saa hii anahitaji operation ya ngiri 700 ndiye akae kama mtu, akae kama mtoto, akae kama msichana. Anatengenezwa na ngiri 700 ile daktari anaitisha.
Alikuwa mfanyabiashara, lakini sasa amelazimika kusalia nyumbani tu asijue la kufanya.
So you can put them on the table as decoration.
Kwa upande wake, mwanaye Monica ana kibarua anachofanya ili kusaidia familia yake kujikimu kimaisha.
Wengine hushona, so uchanganye tu kila kitu penye najua inaweza nisaidia kupata pesa mahali.
Padri Kathembo Songo amewahimiza Wasamaria kuwasaidia wanaoishi na ulemavu mbalimbali.
Ningeomba sisi wote tuweze kuungana mkono ili tuweze kusaidia ndugu zetu hawa kuinuka kimaisha.
Catherine Oise, KTN News.
Kaunti ya Marsabit imekabidhiwa rasmi chuo cha mafunzo ya matibabu KMTC.